Tofauti, kutengeneza collabs, kupiga story na watu, kutengeneza network, ni kwa asilimia ngapi ama muziki wa Tanzania unasikika kwa kiasi gani nchi za nje ambazo wewe umetembelea?
Nikisema muziki wa Tanzania Bongo Flava unasikia kwa kiasi gani nje nitadanganya, kwa sababu sina kipimo hicho cha kujua, lakini kwa ninachojua tunasogea si haba, tunajitahidi, tuna push, tunafanya nyimbo zetu, tunaenda, yeah, tunaenda. That's what I can say. Ila kusema kwamba eti bwana tuko nyuma sana ni kama kujikatisha tamaa. Eh bwana tumesonga sana ni kama kudanganyana.
Unazisikia?
So
Unazisikia? Do you hear us outside ukifika? Unatusikia kwenye radio, kwenye platform, sehemu ambazo unatembelea, watu unaokutana nao wanakuambia, "Ah, najua muziki wa Tanzania." Do you hear anything?
I don't wanna lie to you kwamba eti nienda Las Vegas club inaingia tu ngoma fulani inapigwa, nikienda sehemu fulani tu kwenye radio tu ngoma fulani inapigwa, nitakuwa ni mwongo na mnafiki, but mara moja moja inatokea, unaweza ukasikia kwenye radio nyimbo, au unajua dunia ni ndogo sana, unaweza kahisi kwamba bwana mimi ni mkubwa, wakati ni mama yangu amepishana na gari, mtu anasikiza Single Again, kumbe mtu kutana na nani ni Mkenya, sio yuko tu zake Miami, unaona bwana. So unaweza ukajisaidia kwamba mimi ni mkubwa Miami, kumbe wewe pishana naye ni Mkenya au ni mbongo tu, sio umeona? Kwa hiyo swala la kujaji kwamba muziki wetu umeenda kwenye hayo maeneo yote kwa kuwa unasikia kwenye radio, kuna ma DJs wa East Africa wengi wana play na UK na US na wapi, lakini pia East Africa inakuwa kubwa zaidi. Kuna watu tofauti tofauti, wengine wanakuwa ni maplayer, ma football players, wengine wanakuwa ni ma DJ wana play kwenye makumbi makubwa. So unajua kabisa bwana, ngoma ya mwanangu kwa ndio nicheze, ngoma ya mtu fulani mfano. Kwa hiyo haiwezi kuwa sababu au mfano, nikitolea mfano Ameloa, I think Ameloa ilichezwa wakati wa World Cup, eh? Lakini nataka kuniambia eti Katari Ameloa ni ngoma Waarabu wote wanaimba? Hapana. Basi the DJ alikuwa ni Mkenya, anaipenda ngoma, amepata chance ya kupiga pale, ameipiga. So huwezi kucount kwamba eti muziki wetu umekua kwa kuwa tunasikia ngoma zetu kwenye radio au club. Kuna vyanzo vingi ambavyo vinaweza kutufanya tupime muziki wetu kama umekua hujakuwa. Angalia shows ambazo wanazifanya wenzetu, angalia sisi tunafanya show gani, tunapata crowd aina gani, when tunapo announce show yetu sisi wenyewe, kwa sababu kuna mialiko pia, sio mbaya, kila mtu ana mwaliko, kwa sababu hata ukisikia kina Justin Bieber, kina Chris Brown, sio show zote ambazo zinafanya ni za kwao. Kunakuwa na festivals, lakini as long as kwamba perform, watu wana appreciate hiyo, na hata mimi pia na appreciate. Kwa hiyo kuna sisi wasanii wa East Africa ambao tunapataga mialiko muda mwingine tunaenda sehemu tunafanya vizuri, si ndio? So ukiachana hiyo, hicho ni kitu kizuri, very inspiration, tuna inspire wenzetu kwamba yo, we can do this. Unaona bwana, kwa mfano juzi Rayvanny alikuwa alienda kuperform. Let's just talk about the video. Angalia crowd, afu angalia mtu ambaye yuko Mbeya anamwangalia Rayvanny kama kioo, kwa anapata nguvu zaidi, si ndio? Au mtu yuko hapa Bongo anafanya Bongo Flava, akiona video kama hiyo kabisa kwamba yeah, kumbe kama wewe amefanya hivi I can do it, si ndio? Kwa hiyo ni vitu vizuri. Lakini nachomaanisha ni kwamba tuangalie event zetu ambazo tunazifanya sisi wenyewe zina kiwango gani, zinafika wapi, tujiulize wapi tunakwama, lakini pia tuhesabu ya idadi ya mapromoters wa East Africa, especially wa Tanzania, wako wangapi nje. Tuhesabu DJs wa Tanzania au East Africa wako wangapi nje. Tusupport, tukiongezeka tukiwa wengi tutafika sehemu, kwa sababu ukisikia industry kufanikiwa sio tu msanii mmoja kutoa wimbo na kahit duniani, hapana. Kwa mfano Single Again ingekuwa ni wimbo wa msanii wa Nigeria, kuna promoters wa Nigeria kibao wangeandaa tour, ndo that tufanye hichi tufanye kile, ndio wimbo unazidi kukua, zinazidi kuwa mkubwa duniani. Lakini mimi msanii ukipiga mahesabu sasa hivi Tanzania, tukiulizana hapa promoter gani Mtanzania yuko UK anafanya event za ni Mtanzania, hata wanafanya event za Nigeria wapi, lakini ni Mtanzania hatuwezi kumpata. Lakini tukiangalia media kubwa kama BBC One Extras ambazo kwa huko ni kubwa, ambazo ndio Clouds FM zetu huko, huwezi kumkuta, mara chache sana kumkuta presenter Mtanzania. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kushikilia kile kibao kile kwamba wewe hii ni Bongo tuondoke, lakini wake sasa hatujachelewa, watu wanafanya kazi, kuna presenters tuchukue hizi kama challenge, DJs tuchukue kama challenge, wasanii pia, together we can, together we can.
Promoter. Umejibu kwa ukubwa sana, yani umepiga za chembe, sababu ime make huge sense. Kumbe ukiuliza unafikiri mziki wetu umetoboa kwa kiasi gani, tusiangalie tu msanii, tuangalie kwa ukubwa zaidi, yani tumetembea level gani.
Yeah.
You are very right for that. Na nimeenjoy swali lako na ni challenge kwa kweli.
Thank you so much, bro.
Unafikiri nini kifanyike then ili tupate hao sasa?
Yeah, kikubwa
Kwa mfano Unakuwaje promoter UK? Kuna yule alipromote show akamleta Gigy Money mara Gigy.
Okay, sasa nikwambie ukweli sasa. Ukiachana mambo yote, sio Gigy Money, sio nini na nini, lakini leo hiyo ukiambia tu nahitaji promoter Mtanzania ambaye yupo UK, huwezi kumpata, atatokea huyo huyo ambaye namba yako na moja na nyingine. Sitasema kwamba hivyo ulivyotania na ya kwa ilivyotokea, of course lazima utanie kwa sababu vitu vilikuwa viko vimenyoka nyoka, story kuna sikia hivi na hivi, kwa tuna haki ya kukutania ya dunia, tunakufahamu, tuna haki ya kukutania.
Tokea.
Lakini ukija sasa ukisema bwana mapromota wa UK wapite mbele hapa wa Tanzania, unaweza katokea wewe na mwingine tu wawili. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba kumbe inawezekana ningekuwa na promoters kama alivyo kina Smade, kina Chef Sido ambao wame together. Ukienda kwenye page ya Chef Sido au Smade utakuta picha amepiga na kina Davido, yani unaona kabisa kwamba wote hali yao sio hivyo. Kwa hiyo anaangalia kama ni promoter au kama msanii. Leo akipiga picha wanaonyesha macheni na nini, yani inaleta ile raha, unaona kabisa huu ni muunganiko wa tasnia. Kwa hiyo kujibu swali ni kwamba hatujachelewa na kila kitu kinakuja kwa wakati. So hata yule jamaa inawezekana anajifunza kesho akawa mkali zaidi. So
Before ya move kutoka hapo ambapo nazungumzia masuala ya promoter, the industry kwa ujumla.
yeah.
Tulifanya interview na Magix kama wiki 3 zilizopita. Akakwambia muda wasanii wa Nigeria wanakaa Nigeria ni mchache sana.
For sure.
So muda mwingi wanatumia kukaa nje ya mipaka ya Nigeria ili kukuza mziki wao.
For sure.
Unafikiri itawezekana kwa wasanii kutoka hapa Tanzania? Mfano tukianza na wewe, ni muda gani ambao umekaa muda mrefu zaidi nje ya mipaka ya Tanzania na ikakuletea faida?
Mara nyingi huwa nikitoka nje ya Tanzania najifunza, nakutana tofauti tofauti, promoters, wasanii, videographers, najifunza taaluma tofauti tofauti, hata directors wa video pia. Kwa hiyo kutoka nje kuna faida yake kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kuna madhara yake, kwa sababu ukikaa nje for a long time, kuna ile fan base yako ambayo inakufanya wewe HarmoniZe, yani wanakufuatilia to the maximum, yani kwamba hata ukiamka tu asubuhi ukikohoa, hata ukiita tu Zuena wanafurahi, yani kwao ni furaha. Kwa hiyo akimisi hiyo kwamba naamka asubuhi hamna mtu anayeniita Zuena, unaona bwana, hamna mtu ambaye anatupostia yuko gym, hamna mtu ambaye ile kwa kwamba tunamtaka yule, sio, umeona? Kwa hiyo inakuwa kama inawakata, umeona bwana. Kwa hiyo of course wao ndio naamini kabisa ndio watu wa kwanza kunifanya mimi nikawa HarmoniZe. Naamini kuna mashabiki wengine wananishabikia, lakini naweza nikakosea tu kuvaa tu akasema ah, Konde bana kavaaje huyu, ushaelewa? Kwa hiyo of course nahitaji hao, lakini wale leo nawahitaji zaidi. Kwa kukaa nje kuna faida yake kwa sababu natengeneza network. Kama safari hii ya mwisho rudi, mshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa ni huge trip I ever had. Tofauti kuanzia Mavado, Dia, Nick, who else? Spice video,
Allah, Allah,
who else?
Allah. I had Mavado.
Wote tofauti tofauti, na imenisaidia pia hata kumix album yangu na sound tofauti sana, kwa sababu album yangu zima nimemix ya Miami. I was there for a month na nimekutana sana engineer ambaye ni Grammy award winning kabisa na Grammy winning kabisa sound engineers, na amenisaidia kumix na nini, itakuwa ni sound tofauti, yeah, kabisa.